Ilikuwa ni kwenye mida ya saa 4 nilisikia sauti ya mtoto akilia nikiwa naendelea na shughuli zangu, na nilipofika eneo la tukio baada ya kufanya uchunguzi wa awali nikajua kwamba chumba cha mama anayeitwa Cosolata Zakaria au Mama Rebeka, kwamba kulikuwa kuna tatizo kwamba mtoto alikuwa analia ndani. Na nilipofika nilimwangalia mtoto nikamuuliza kwamba kuna tatizo gani, mbona unalia? Alisema kwamba mama amenipiga jicho kwa kutumia fimbo. Kwa sababu nikamuuliza sababu iliyopelekea mama kukupiga wewe tatizo hilo ni nini? Aliniambia kwamba nimekula chipsi. Kwa hiyo nilihuzunika mimi kama mzazi na mwenye nyumba, kwa sababu hata mimi nina watoto. Swala la mtoto kula chipsi is not a reason kwamba unaweza ukampiga mtoto na kumjeruhi kiasi hicho, kwa sababu inaonyesha kwamba wewe mama hauna utu, humanity. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilimchukua mtoto huyo na kupeleka kwenye vyombo husika kwa kiongozi wa ngazi ya chini ya serikali ambaye ni Balozi Joyce Abraham kwa hatua ya kwanza, na hatua ya pili niliyoifanya, nilimpigia baba mdogo wa watoto hao, yaani shemeji wa mtuhumiwa, maana ni mtuhumiwa sasa, anaitwa Eliudi Ernest Laizer, kwamba ufike nyumbani kwa sababu mtoto ambaye anaitwa Ferdinand amepatwa na tatizo la kujeruhiwa jicho na mzazi wake, sababu ikiwa ni kula chipsi, na chipsi zenyewe ni ya mama yake na sio chipsi za mtu mwingine. Ilikuwa ni hali mbaya kwa kufupi, kwa sababu jicho lilikuwa halifunguki na lilikuwa limevimba. Na mwandishi wa habari, kama ulifanikiwa kumwona mtoto huyo, bila shaka utakuwa umejiridhisha bila kuacha shaka ya kwamba mtoto amejeruhiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu zisizokuwa za msingi.
Mimi ni Joyce Abraham Peter, ni balozi wa mtaa wa madukani eneo la Kishingoni. Imetokea ni mama amempiga mtoto sehemu ya jicho na fimbo, jicho linatoa damu kwa kosa la kula chipsi. Chipsi za mama yake amepika za kuuza biashara yani. Kadokoa hapo kidogo ndo mama hasira kamzibua. Umiza sana, jicho linatoa damu. Yani limevimba. Sasa sisi hatujalipekua maana tunaogopa ameenda hospitali. Mama anasema hakupenda hivyo kutokana na shida alizonazo, yeye ni mjane na chipsi ni biashara. Kwa hiyo akaona hasira kutegemea kama atamuumiza hivyo.
Kama wamama tunatakiwa tujielimishe, tupende watoto wetu, maana tumewazaa wenyewe. Tusinyanyase watoto, tusipige watoto, sio kitendo kizuri. Kilichotokea hapa ni mama kampiga mtoto wake, amekula chipsi, anadai kwamba hali ni ngumu, ndo mtaji anayetegemea. Kwa hiyo ndo hivyo. Amepiga mtoto kule, amemuumiza jicho, akidai kwamba maisha ni magumu, ndo kipato chake anachokitegemea.
Kwa hiyo sasa wewe umejisikiaje baada ya kuona hilo tukio?
Kama mimi mama mzazi nimejisikia vibaya kwa kweli, sijapenda kitendo hicho. Na sisi kama wamama tunatakiwa jamani, tujielimishe,